Baada ya uchaguzi mambo yamekuwa kimya sana, hatuja kuona kuzungumza baada ya uchaguzi. Na uchaguzi kulikuwa na minong'ono mengi sana, watu wanasema kama vile ulikuwa na uchaguzi wa namna gani vipi? Hili kwako kwanza ulizungumziaje?
Kwenye uchaguzi kila mtu alikuwa na upande wake. Kwenye uchaguzi kila mtu alikuwa na upande wake. Bila kuficha, mimi nilikuwa upande wa Profesa Kaluwa. Naelewa kila mmoja alikuwa na upande wake, hivyo ndio jinsi ilivyo. Na matumaini makubwa sana tulikuwa nayo kwa Profesa Kaluwa. Wanachama wengi sana tuliwekeza nguvu, moyo, mapenzi yetu kwake. Lakini nafikiri yote kwa yote kura ndo zimekuja kuamua kwamba inaonekana sisi tulikuwa na mapenzi na yeye, labda tulikuwa wachache zaidi, wale waliokuwa hawana mapenzi na yeye walikuwa wengi zaidi. Kwa matokeo ya kura ndo yamekuja kuamua kwamba Murtaza Mangungu ndo mshindi.
Kumekuwa na sintofahamu kwa baadhi ya wanachama wa Wekundu wa Msimbazi kwamba Profesa Kaluwa hakusaini pale, na kauli yake amesema kwamba amekubali matokeo ya uchaguzi lakini hakusaini. Hili kwako umelipokea vipi? Labda
Kuto kusaini na kusema kwamba amekubali, hauwezi ukakubaliana na kitu afu ukakataa kusaini kopi ya maelezo kwamba kuonekana kwamba mgombea mwenza aliafiki. Moja kwa moja kauli ya bwana Profesa Kaluwa kidogo ina ulakini kwamba hawezi kukubali kitu kama haujasaini. Makubaliano lazima usaini pale kwamba unaafiki, kwamba uchaguzi umepita salama na mimi nimekubali. Lakini mimi niseme tu kwamba mpaka sasa hivi nafikiri ishapatikana kwamba mwenyekiti ni nani, na yote kwa yote, wote kama wana Simba tuungane kama logo yetu tunavyosema, Simba nguvu moja, wote tuwe kitu kimoja. Tuna vitu vingi sana vya kufanya ukitofautisha na uchaguzi, tuna vitu vingi sana vya kufanya. Kuna mechi za kimataifa, kuna mechi za ligi. Kwenye ligi inahitajika hapa tufanye juu chini tupate ubingwa. Mechi za kimataifa tujitahidi tufike nusu finali. Unaelewa? Unaona, sio kufika robo finali. Watu wengi wameshazoea Simba kufika robo finali, tufike nusu finali au tucheze kabisa finali. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kufanya ukiangalia na hiki ambacho tunachozungumza kuhusu uchaguzi. Uchaguzi ni kitu cha mara moja. Kimeshapita tayari na mwenyekiti tumeshampata, wajumbe tumeshawapata. Kwa hiyo yote kwa yote tuungane, tuweke silaha chini, tunyoshe mikono juu na tuonyeshe ile alama yetu ya nguvu moja, tuwe kitu kimoja, tusonge mbele. Hii ndio bora zaidi kwetu.
Tarehe 3 mlielekea katika mchezo wa ligi kuu mnaenda kucheza na Singida Big Star. Hawa mlitoa suluhu kule kwao uwanja wa Liti Stadium. Huu mchezo kwanza unauonaje kwa jicho la tatu?
Mchezo ambao ni utakuwa mchezo mgumu sana, utakuwa mchezo mgumu kwa sababu hatutokubali Singida aje atunyanyase hapa Benjamin Mkapa, kitu ambacho hakiwezekani, na hata wao Singida nafikiri wanalijua. Na kivyovyote niseme tu kwamba kivyovyote itavyokuwa Singida lazima aziache pointi 3 hapa kwa Mkapa. Yaani hiyo iwe isiwe lazima aziache, kwa sababu trip hii mechi tunazoenda kucheza tunasema kwamba ni mechi ngumu zaidi ambazo yani mechi zetu za kimataifa na mechi za ligi, yani tuna mechi za ligi ni ngumu kuliko hata mechi za kimataifa kwetu sisi tutaziona ni rahisi zaidi, kwa sababu hizi mechi za ligi kuu zinahitaji kwamba tunahitaji kwamba tuweke heshima. Unaona, tuweke heshima kubwa, tujulikane kwamba sisi ni Simba na hakuna mtu wa kutuzuia, na kivyovyote Ijumaa inabidi tushinde tupate pointi 3 tuzibakishe hapa. Afu tumwambie Singida kwa heri ya kuonana.
Kocha Roberto Oliveira Robertinho amerejea jana usiku wa kuamkia hii leo. Baadhi ya mashabiki wa Simba kama vile walikuwa wanabeza kwamba ndo mkono wa kwaheri, na hata mashabiki wa Yanga walikuwa kama vile walikuwa wanabeza mkono wa kwaheri kwa kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kocha kurudi kwa kocha, ili kwako wewe ulikuwa unategemea kocha Robertinho kurudi?
Kwa sababu kwa jinsi alivyoondoka na kwa kupitia kwa afisa habari wetu Bwana Ahmed Ali alituambia kwamba anaenda kwenye kimatatizo ya kifamilia, lakini baadaye tukaja tukagundua kwamba anaenda kufuatilia vibali vyake vya kusafiria, pamoja alikuwa ameenda kumalizia na kozi yake kupata vyeti vyake. Kwa hiyo tulikuwa na matumaini makubwa kwamba atarudi, na haiwezekani kocha unamuona kabisa ana mapenzi na timu, ana munkari tunasema wenyewe vijana, unaelewa, wa kubaki Simba na kufundisha, yuko happy kwa kila anachokifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni mapema sana kumjaji kwamba ameondoka moja kwa moja na hatorudi tena. Ila tulichojua kwamba atarudi, labda anaweza akachelewa zaidi. Lakini amerudi kwa muda mzuri zaidi, muda mwafaka. Tuna mechi na Singida, yeye amerudi juma ngapi? Amerudi tarehe 31 ambayo ni jana. Kwa hiyo tuseme yote kwa yote kwamba kocha yupo na bado yupo na ataendelea kuwepo Msimbazi mpaka pale tutapofika tutasema kwamba mkataba wake umeisha au wanasimba tumemchoka au kafanya vitu ambavyo tofauti na matarajio, basi kwa sababu kocha mwajiliwa yote yupo anaajiriwa na kuachishwa.
Unaelewa? Kwa hiyo ikifika kwamba tunakitaka kutoka kwake hatujakipata, basi ataondoka, lakini kama tunachokitaka kutoka kwake tunakipata, ataendelea kuwepo ndani ya Simba.
Kulikuwa na minong'ono mingi sana baada ya kuonekana kwamba kulikuwa na kauli mbili. Afisa habari wa klabu Wekundu wa Msimbazi amesema kwamba yeye ameondoka kocha Robertinho kwenda kuisalimia familia yake. Lakini kuna habari ambazo zilitoka chini ya kapeti kuonekana kwamba kocha Robertinho ameenda kuongeza leseni aina ya Pro. Hapa ndipo ambapo kulipokuwa kumezua mijadala. Ni kama vile walikuwa wanafananisha elimu ya kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Nasreddine Nabi na kocha Robertinho. Ilionekana kama mashabiki wa Yanga ni kama vile walikuwa wanamuona kocha Robertinho elimu yake ilikuwa ndogo na kocha wao mkuu wa kikosi cha Yanga.
Wanasema elimu ni bahari, wanasema elimu haina mwisho. Kwa hiyo kocha alikuwa anaongeza elimu yake na sio mbaya, unaelewa, na halina ubaya wote. Ila kwa jinsi ya afisa habari wetu alivyoripoti kidogo imeleta sintofahamu kwenye vyombo vingi vya habari na hata baadhi ya mashabiki na wale wapenzi wa Simba na wale wafuatiliaji zaidi wa timu yetu wamekuwa hawaelewi kwa nini huku kinaongeleka hiki, kwa nini kinaongeleka hiki. Labda kulikuwa hawajapata ni kitu gani sahihi zaidi cha kuripoti kipindi kocha ameondoka. Walikuwa wanajua anaondoka kwa kitu fulani, lakini jinsi ya kuripoti walikuwa hawajajua waripoti vipi hilo tukio. Wakisema kwamba ameenda kufuatilia leseni, watu pia mngehoji, mngesema ha, ina maana huyu mtu alikuwa hana leseni, unaelewa?
Alikuwa hana leseni.
Kwa hiyo mngehoji. Kwa hiyo kiufupi zaidi akasema tu kwamba ameenda kwenye matatizo ya kifamilia, akimaliza matatizo yake anarudi. Lakini baada lilivyovuja hilo kwamba ameenda kufuatilia leseni yake, pia ni jambo la kawaida, lakini halijashtua wala halijaumiza sana watu, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Elimu ni kitu cha kawaida kuongeza. Hakuna kitu kipya ambacho kimechofanyika kusema kwamba hiki ni kipya zaidi, kwa nini kocha akakifanya? Hamna. Vyote vinafanyika duniani na vyote vipo kwenye huu ulimwengu ambao tunaoishi, kwani vitu vya kawaida sana. Kaongeza elimu yake, kapata cheti chake na karudi kwenye kazi yake.
Kuna watu wanasema kwamba ni bora angebaki Juma Ramadhani Mgunda. Robertinho ni kama vile walikuwa hawamuelewi. Wewe hapo uko upande gani?
Ni mechi chache sana akacheza, ni mechi mbili. So siwezi kumjaji kocha kwa mechi hizo mbili. At least angecheza hata mechi tano ningeweza kumjaji, lakini mechi mbili ni kwangu mimi siwezi kumjaji kocha kwa mechi mbili. Kwa sababu tunapiga kelele kwa nini anamchezesha Kibu, tunapiga kelele kwa nini kamtoa Chama. Huwezi jua mazoezini kwa sababu mwalimu anaangalia zaidi timu mazoezini. Huwezi jua mazoezini kitu gani anapata kwa wachezaji, kitu gani anakosa kwa wachezaji. Na ndio maana unaona kwamba mwalimu anapopanga kikosi haangalii yule mchezaji ambaye unampenda zaidi, anaangalia mchezaji aliyempa vizuri ndani ya wiki ile mazoezini. Unaona, na ndio maana anampanga. Lakini kwa jinsi ilivyo sasa hivi, kwangu mimi bado ana nafasi kubwa sana, mwalimu bado ana nafasi kubwa sana ya kuifundisha Simba na kuleta matokeo ambayo tutayapokea kwa furaha zaidi na kwa tabasamu ambalo lilionona zaidi. Kwa hiyo tumwache afanye kazi yake.
Tumwache endelee kufanya kazi zake. Kwenye uchaguzi pale ndani kulikuwa na mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Vipers kutoka pale nchini Uganda. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ni kama vile walikuwa wanahoji kwa nini uwepo wa Manzoki hapa. Ni kama vile ilikuwa imetumika kama ni siasa fulani hivi. Wewe hili kuwepo kwa Manzoki umelipokea vipi labda?
Unajua mimi ndo maana kila wakati napenda kujiita mzee wa cheche zilizonyoka na kuwa na maana halisi sana, kwa sababu kwa wale watu hawatonielewa mimi nasemaga haina maana unifuatilie. Hapa kuna kitu kimefanyika ambacho wametukosea kiukweli, mashabiki na wapenzi na wanachama wametukosea sana. Kumchukua mchezaji ambaye sisi kama wapenzi wa hii timu tuna kiu ya kuwa naye kwenye kikosi chetu, afu akaletwa kwa ajili ya kampeni, sawa, akaletwa kwa ajili ya kampeni, kwa kweli hawajatutendea haki, kwa sababu mimi nilitumaini kwamba baada ya siku ile atasema kwamba labda huyu mchezaji atabaki atacheza zaidi mechi za kimataifa. Lakini kwamba ikaonekanika huyu mchezaji hatuwezi kumpata kwa mechi za kimataifa, hatuwezi kumpata kwa mechi zozote, labda dirisha kubwa. Kwa hiyo unaona kama huyu mchezaji hatuwezi kumpata kwa dirisha dogo hili na hatuwezi kumpata hata kwa wale wachezaji watano ambao wanaotakiwa na CAF kwenye mechi za kimataifa, afu leo anakuja anatambulishwa na mchezaji mwenyewe anasema kwamba mimi siwezi kwenda kwenye timu ya Manyoka, mimi ni Simba damu na katika Afrika timu ambayo nitakuja kuchezea mimi ni Simba. Alafu tunapiga makofi tunashangilia, ni kitu ambacho ni ziaka, sio kizuri sana. Ilibidi viongozi watuombe msamaha, lakini kwa sababu wao wanachokifanya upande wao wanaona wako sahihi zaidi, basi tunawaacha. Lakini nilikuwa ni jambo la kisiasa, alikuwa halina mantiki zaidi ya kumleta Manzoki wakati ule.
Wanasema kwamba ni kama vile Mangungu ndiye aliyemleta, kwa sababu hata mtu ambaye alikuwa karibu naye Manzoki ni mtu wa karibu na Mangungu.
Kwa hilo sina question kwa hapo, sina jibu wala sina kitu chochote cha kuongeza, kwa sababu watu wanatafsiri vitendo kutokana na kile wanachokiona. Wanasema ukitembea na mwizi na kuna 100% na wewe ya kuwa mwizi. Kwa hiyo kwa kile tulichokiona na kile kilichotokea na swali unaloniuliza, sina cha kuongeza. Naona kwamba 100% liko hivyo, na kama haliko hivyo nani wa kulielezea zaidi? Sio mimi, labda yeye Mangungu aje, labda angeulizwa, labda angeweza kulisemea zaidi, lakini naona kama hivyo ulivyolifikiria wewe na mwingine na mwingine, kila mtu atalifikiria kiupande wake, na naona liko sahihi zaidi. Ye mwenyewe atachambua kwamba hili ndio liko sahihi, hivi liko sahihi. Lakini yote kwa yote tumemwona Manzoki Taifa mechi na Coast, tumemwona kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema kwamba wao viongozi ndio wanajua wana maana gani kulifanya lile, lakini ukitoa hapo kwa maana ya kawaida, kwa haraka haraka tunasema zilikuwa ni siasa za kimpira. Kwa hiyo siasa za kimpira kwamba wamezichukulia, unajua uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi ambao umekuwa mbovu sana ndani ya Simba. Ni uchaguzi ambaye kwa kweli ukimuuliza mwanachama wa muda mrefu, mwanachama ambaye ameshahudhuria labda mikutano kama hii zaidi ya mitatu minne, atakwambia isee, huu uchaguzi umekuwa tofauti sana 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 sana. Kwa sababu ni uchaguzi ambao ulikuwa na vurugu, fujo, ni uchaguzi ambao yani makundi fulani yalikuwa yanaonekana ni hatari, kundi hili linaonekana hivi, kundi hili linaonekana hivi. Yani kwa kweli kama kungekuwa kuna hao wenzetu wa TAKUKURU wangefuatilia kwa undani, kuna watu sasa hivi labda wangekuwa wameshakamatwa wako Segerea, maana kuna vitu vimefanyika vya kishenzi sana ambavyo sio vya kibusara. Lakini yote kwa yote tunasema ni kitu, ni sherehe au ni shughuli imeshaisha. Tuangalie sasa hivi kama mwanamwali ameshakuja ndani, basi tuangalie nini tutakachokipata, tuangalie matunda atakayopata ndani ya uchaguzi ule ambao uliofanyika.
Kwa wewe binafsi ungevaa viatu vya kocha Robertinho, kuna haja ya kumsajili Robert, yani kumsajili Cesar Manzoki?
Robertinho kocha wetu hana, mimi ningevaa viatu vyake.
Ungevaa viatu wewe ndo kocha sasa.
Kwa muda ambao Manzoki anatakiwa Tanzania na kwa muda ambao tulikuwa tunamhitaji, hatujui kadri siku zinavyoenda mbele kiwango chake kitakuwaje, kwa sababu mchezaji sasa hivi ni yuko injury, na injury yake nimekuja kufanya uchunguzi, nimeambiwa ni injury ambayo itachukua muda mrefu zaidi ya miezi 6 au miezi 5. Unaona? Sasa unafikiria ndani ya miezi 6 miezi 5 mchezaji ana umri gani? Tuchukulie labda ana miaka 25 26. Unaelewa, 25 26 kwa miezi hiyo atakayokaa bila kucheza. Unaelewa, unajua kila kitu kinabadilika ndani ya system ya mwili wa binadamu. Unaona, kinabadilika kutokana na mazingira ambayo unayoishi. Sasa usitegemee kwa wakati ambao atakao kuja kumchukua na kuja kufanya vizuri sio rahisi. Kwa hiyo kwa mimi ningekuwa kama kocha ningekubali kwa shingo upande, lakini kivingine ningesema no, nahitaji mchezaji matured zaidi ambaye anayekuja kunipa kitu kwa muda mwafaka zaidi.
Tukiachana na hapo, siku tatu zilizopita kuamkia majuzi au kuamkia juzi yake, klabu ya Young African waliweza kuzindua jezi. Jezi hizo ambazo zinaenda kucheza katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kulikuwa na minong'ono sana baada ya mdhamini wao mkuu wa klabu ya Young African ambaye ni SportPesa leo asubuhi ameweza kuposti tamko ni kwamba anahitaji fidia, ni kama vile ni swala la